Bwana, bifu la msanii Harmonize pamoja na msanii Dully Sykes limezidi kuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya msanii Harmonize kuweza kulalamika kwamba Dully Sykes anatumika na record label ya Wasafi kuweza kumchafua katika mitandao ya kijamii. Tufahamu kwamba Dully Sykes siku ambazo zilipita, miezi ambayo ilipita, miezi hapo nyuma, alikuja mtandaoni na kusema kwamba Harmonize ameweza kumuibia idea katika ngoma yake ile ya Teacher. Tufahamu kwamba Harmonize katika ile ngoma ya Teacher kuna sehemu alikuwa akisema kwamba vile muziki na uweza kuimba na kucheza. Sasa haya maneno ukifuatilia kwa umakini, haya maneno hata msanii Dully Sykes katika ngoma yake fulani hivi alishawahi kuimba haya maneno. Kwa hiyo ni kama vile Harmonize alikopi katika ule muziki wa Dully Sykes haya maneno akayatumia yeye bila kibali cha Dully Sykes. Sasa Dully Sykes bana kaamua kumjibu Harmonize kupitia kipindi cha Amplifier, kama kumjibu Harmonize baada ya Harmonize kusema kwamba Dully Sykes anatumika na record label ya Wasafi kuweza kumchafua yeye. Sasa msikilize hapa Dully Sykes akimjibu Harmonize, alafu kisha mimi nitarejea.
Napenda kuambia Watanzania kwamba sijawahi kutumwa, sijawahi kuwa mtumwa na sitokuja kuwa mtumwa mpaka nakufa wa mtu yeyote yeyote. Hao wanaodhania mimi wananituma hawawezi kunituma. Ni sasa wananitukanisha, wananidharaulisha, wananiweka kwenye kundi la wanafiki, wananiweka kwenye kundi la watu ambao sijui niseme nini. Yeye ameamua kuongea alichokuwa amefikiria kukiongea. Mimi siwezi ku nini, nitakuwa kama nabishana naye. Unajua mimi ni mtu mzima Millard.
Yeah.
Napenda kubaki kuwa mtu mzima, napenda kubaki kuwa kama kaka, nibaki kuwa kama kaka.
Wewe ni kaka wa Bongo Flava, legendary kabisa. Na mimi katika maisha yangu yote ya habari sijawahi kusikia Dully Sykes amegombana na mtu, sijawahi kusikia Dully Sykes amekwenda mahakamani kwa sababu ya jambo fulani. Na wewe ulikuwa vizuri sana na Harmonize. Kuna kitu gani kiliingia pengine mpaka wewe ukafika kwenda kushtaki kuhusiana na wimbo wako?
Najua kuna vitu sitaki kuviongea.
Yeah.
Mimi Harmonize aliwahi kunikosea, amenikosea sana. Na nikawa sitaki hata kuongea naye. Kwa kuna vitu alinikosea. Ipo siku tutafanya interview na wewe nitavizungumza hivi. Huu kwa sasa hivi si wakati wake, na ndio maana nikaamua kufanya hivyo. Lakini pia nimeongea na mama yangu. Mama yangu ameniambia nisamehe.
Umsamehe Harmonize?
Ameniambia nisamehe. Nimeongea na mama yangu leo hii, kaniambia nisamehe kuhusu mambo ya mahakama. Kwa hiyo nitalifikiria, kama nitaamua kusamehe nitasamehe, na kama sitaamua, nitaamua kuendelea basi nitaendelea. Lakini nafikiria kwa mama yangu ameniambia leo.
Wanaambia sema nyimbo, wasema kwamba wewe umeibia nyimbo. Mimba huu muziki na uweza kuimba na kucheza. Hivi mimi niloimba huu muziki na uweza, naweza kuimba na kucheza. Na loimba nitaanzaje? Kukusali, wewe unajua nyimbo ya Dully inaitwa Naanzaje? Ameimba na Maua Sama. Kwa nini hujamwambia aseme ile Diamond kamuibia? Kwa nini unamwambia mimi aseme neno nimemuibia? Kabisa, yani kampeni wamekaa pale wanalazimisha Dully aseme. Na Dully ya kusema.
Na hayo ndio maneno ya msanii Dully Sykes ambayo ameweza kumjibu Harmonize, lakini pia ameweza kufunga kwamba yeye na Harmonize kwa sasa hivi hawako sawa, kuna ugomvi ambao wamegombana na yeye na Harmonize. Kwa hiyo ameweza kusema kwamba ipo siku atatujuza ugomvi ambao umefanya wagombane yeye na Harmonize. Lakini pia watu waliweza kuchangia maoni kuhusiana na hii issue ya Dully Sykes na Harmonize kuweza kugombana wakati zamani walikuwa ni mabesti, na Harmonize kuweza kusema kwamba Dully Sykes anatumika na record label ya Wasafi kuweza kumchafua. Kwa mfano nikianza na huyu anasema kwamba hivi Harmonize mnafiki kweli sana, kila mtu akienda Wasafi anaona anatumwa na dai. Acha hizo, usiwe na mambo ya kike. Nimegundua Harmonize anapenda huruma kwa Watanzania. Kuna mwingine amekuja hapa akasema kwamba Dully Sykes ni mjinga sana, hakuna chochote kile, utopolo tu. Kuna mwingine akakuja hapa akasema kwamba vile Dula ana lolote. Kuna mwingine akakuja akasema kwamba hivi hakuna cha kumsamehe, kesi yenyewe haina misingi, shida ni kosa elimu. Kuna mwingine akakuja akasema kwamba vile kwamba mambo ya mahakamani ndio tunataka, lakini sio kubwabaja maneno. Kuna mwingine akakuja akasema kwamba vile ndio huwa anasema kila story ipande mbili, watu walimsikiliza Harmonize wakayameza kama yote ya kweli. Kuna mwingine akasema kwamba vile Dully Sykes mtu mzima hovyo sana, wewe unaenda kumshtaki Harmonize kakuibia nyimbo, ni vitu ulipofikia pale Wasafi ndo umeharibika kabisa. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba vile akasema kwamba ama kweli mgeni yani dodogo umesahau wewe ndio uliyemtafuta Almasi usiku na mchana ili akusaidie. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Dully, muda wako ushaisha, wacha tu busara yako iendelee kuwepo, usiharibu kilazima. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Harmonize hakumuongelea vibaya na bado anaheshimu kuwa ni mkubwa wake.
Kuna mwingine mmoja akasema kwamba vile, akasema kwamba wanaotaka kufanya kazi na huyu jamaa, kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully naye hana fadhila, mnafiki yeye, mzee akae na uzee wake amenyanyuliwa mara ngapi na dogo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba ila Harmonize ni mnyamwezi sana, ila kibongo bongo kwa kuwa tunaongea sana lazima tumponde. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hivi Dully Sykes atakuwa akatumwa kweli. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Makonde ni mtata sana. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully Sykes kubali umetumwa, mbona kabla haujafanya interview na Lil Ommy hayo mambo yalikuwa hayapo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba katumika asikatae, Bruno Boy alitumia ile nafasi kwa kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully du bongo sihami. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba umetumwa bwana. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba fikirieni mtu ametumwa hawezi kubali kirahisi. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully anatumwa na Diamond, sio uongo, ni kweli anatumwa. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba sukuma kesi, acha kujifanya uko na haki, fungulia Harmonize kesi, mtu mzima na unafungua kesi dogo kama hizo. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huna kitu Dully umepauka sana. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Konde piga kazi, achana na hao. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huu jamaa eti Dully ametumwa kwa kweli. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully wewe ni mchawi. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba mnafiki Dully. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully nashangaa kweli huyo katumwa sana. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba njaa inamsumbua Dully. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba bongo kila siku wasanii wanakuja na skendo mpya. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully amezingua sana kwenye hili. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba acha ujinga Harmonize. Alafu kuna mwingine mmoja akasema kwamba kumbe kweli alifungua kesi. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba ana ushamba huyo ovyo, ashaishiwa na maarifa huyo, akaja yeye. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba yule fara wa Kimakonde hanaga akili. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba hapo patamu sana. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kwani uongo haujatumwa hata zile verse zako za nyimbo ya teacher. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kwa mama ntilie huyo Dully Sykes njaa inamsumbua. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba sasa Dully ameshasema ameambiwa na mama yako umsamehe, sasa kwa nini unasema kama Kuna mwingine akasema kwamba Dully katumwa bana, akubali tu yaishe. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huyo Makonde bana mwacheni, amevurugwa. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully mzee unasumbua. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba Hamo kinyesi kwenye hizi kesi ni nyingi sana na muziki ulishamshinda, ila anateni mpaka atukane waliomsaidia. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba yeye yani kutoka mwanzo, kuna mwingine mmoja akasema kwamba Dully, kuna mwingine mmoja akasema kwamba huyu anaboa sana, sitaki hata nyimbo yake, nimefuta zote. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba huyu Makonde kila mtu akihisi kuna kitu hajakaa vizuri basi huyo mtu atahusishwa na Wasafi kwamba ametumwa. Kuna mwingine mmoja akasema kwamba kwenda wewe mnafiki mkubwa mtu lakini ovyo. Yaani watu wengi wamekuja na kumponda Dully Sykes na kusema kwamba ametumwa na record label ya Wasafi, lakini Dully Sykes yeye amekuja kusema kwamba yeye hajatumwa na record label ya Wasafi wala hatumiki na Wasafi kuweza kumchafua Harmonize, ila yeye na Harmonize kuna baadhi ya vitu ambavyo wana ugomvi kwanza, na amesema kwamba ipo siku atakuja ataweka wazi ugomvi wake na Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Dully Sykes ashafanya collab nyingi sana na msanii Harmonize kabla yeye ashafanya collab nyingi na msanii Harmonize na walikuwa ni marafiki, lakini kwa sasa hivi tumekuja kuona kwamba Dully Sykes bana kama vile Design 5 kama vile amechange, kwamba yani hawana tena ule urafiki na Dully Sykes ameamua kuwa mkali. Sasa Dully Sykes yeye amekuja na kujibu tuhuma za Harmonize na kujibu kwamba Harmonize kwamba yeye hatumiki na record label ya Wasafi, na hayo ndio maneno ambayo Dully Sykes aliweza kuyaongea katika kipindi cha Amplify ambacho kinafanyika pale Clouds. Bwana, hii ni Msafi Media, mimi naitwa Isa Waziri Mkuzi, lakini pale Instagram unaweza kutufollow kama Msafi Media ili kuzidi kupata update mbalimbali, lakini pia hapa YouTube unaweza kubonyeza neno subscribe lako chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu ili uzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitenga katika mitandao ya kijamii kila siku. Lakini pale Instagram ni muhimu sana kwenda kutufollow kama Msafi Media, lakini pia pale Facebook unaweza kwenda pale Facebook uandika Msafi Media ukatupata pale kirahisi pale Facebook. Nenda pale Facebook andika Msafi Media ili uzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitenga katika mitandao ya kijamii.